Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mtwara imewachia huru viongozi sita wa chama cha Wananchi CUF waliokuwa wanakabiliwa na mashitaka matatu ya kula njama ya kukusanyika bila kibali na uchochezi baada ya kutoridhishwa na ushahidi uliotolewa mahakamani dhidi yao. Tupate taarifa kamili.
Hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Mtwara Musa Esanjo akitoa hukumu hiyo anasema upande wa jamhuri umeshindwa kuthibitishia mahakama hiyo bila ya shaka kuwa watuhumiwa wote sita walitenda kosa hilo mwezi Juni 27 mwaka 2013 na hivyo kuamua kuachia huru. Watuhumiwa walioachiwa huru ni ambao walielezwa na wakili wa jamhuri Paulo Kimweri kuwa wote pamoja walitenda makosa hayo Juni 27 mwaka 2013 ambapo walikamatwa na jeshi la wananchi na baadaye kukabidhiwa kwa jeshi la polisi. Na hapa wanazungumziaje baada ya kuachiwa huru?
Mahakama leo imeamua vizuri kwamba kesi imeisha na sisi hatuna hatia. Basi ingekuwa ni fundisho kubwa, kwa sababu muda mwingi umepotea, hata wenyewe wameshindwa kufanya kazi nyingi kwa sababu muda ni mrefu, lakini kwa sababu tu ni uongozi mbaya walioonyesha jeshi la polisi.
Na sisi tulitegemea sana kama nchi yetu ingekuwa na haki na uhuru wa kweli, maana yake sisi tungepaswa tuwe mashahidi kwa upande wa jamhuri, ambapo serikali ingekuwa imeshtaki jeshi lilikuwa limetuteka, kwa sababu ni makosa ya jinai kwa jeshi la wananchi kuwateka wananchi wake na kuweza kuwafanyia vitendo vya kinyama ambavyo sisi tulifanyiwa siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2013.
Damu tunaiomba serikali itende. Sisi tumepigwa sana na polisi na jeshi la wananchi. Tumepigwa sana.
Chochea muda mzuri kabisa. Muda huu ndo muda wa mapambano, kwa sababu muda huu tunaelekea kwenye uchaguzi ambao utafanya mambo yale ambayo yanaweza yalokitumiza sana kwenye mioyo, hasa wenzetu wanavyosimama kwenye majukwaa tukashindwa kusema, ili kunaumiza sana.
Wakili wa kujitegemea upande wa utetezi Moses Mkapa hakusita kuonyesha furaha yake kwa kitendo cha wateja wake kushinda.
Nimeisaidia mahakama kwa uwezo wangu, kwa kadiri ya uwezo wangu. Kwa hiyo hatimaye leo judgment imetolewa na wateja wangu wote wameachiwa huru. Lakini mimi nachoweza kuzungumza ni kwamba mwisho wa siku zile tuhuma ambazo zilikuwa zinawakabili wateja wangu mbele ya chombo huru mahakama, wameonekana hawana hatia na leo hii wako huru yani.
Watuhumiwa hao walikamatwa wakati ambapo vurugu za madai ya gesi zimepamba moto ndani ya mji wa Mtwara. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.